Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Ligi Kuu Tanzania Bara au unafahamu kwa msimu hii ya hivi karibuni imekuwa ni bora na imekuwa na hamasa kubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Unapoweza kuzungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, umeweza kushuhudia wadhamini wengi wakubwa wakiweza kujitokeza sasa hivi kuweza kudhamini kwenye ligi hiyo, kwa sababu wanaona potential ya kuweza kupata kile ambacho wanachokiwekeza, yani return of investment. Sasa unafahamu mara ya kwanza kabisa kulikuwa na mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hapa nazungumzia Vodacom, ambapo ligi hiyo ilikuwa ikiitwa VPL, yani Vodacom Premier League, lakini baadaye akaweza kutangaza kuweza kujitoa kuweza kudhamini Ligi Kuu Tanzania Bara, na mwisho siku ligi ikaweza kuanza ikiitwa TPL, yani Tanzania Premier League, baada ya kukosa mdhamini. Sasa leo hii rasmi kabisa TFF imeweza kumtangaza mdhamini mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa nazungumzia TFF wameingia kandarasi na Benki ya Taifa ya NBC na wamesaini mkataba wa kuweza kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia msimu huu 2021 na 22 na kuendelea. Unaambiwa kwamba TFF wameingia mkataba wa miaka mitatu wenye thamani ya shilingi bilioni 2, ambapo NBC watakuwa wakiweza kutoa bilioni 2 kila mwaka katika mkataba wao. Kwa hiyo hapa kila mwaka watakuwa wanatoa bilioni 2, kwa hiyo kwa miaka mitatu ni takriban kama bilioni 6 ambazo watakuwa wakitoa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuweza kutambulishwa kama wadhamini wakuu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini wamesema kwamba mazungumzo yatafanyika pindi ambapo mkataba utakapomalizika, kwamba sio kwamba mkataba ukimalizika miaka mitatu ndio atakao wameishia hapo, lakini kuna mazungumzo watafanya kama kuona namna kuweza kuongeza mkataba kwenye udhamini huo. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani bilioni hizi mbili zilizotolewa ni ndogo ama ni kubwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na thamani yake?